Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, uhai na uzima na salama, na hatimaye lengo lile letu la kusoma dua kwa niaba ya kumwombea Mheshimiwa mbunge wetu Omari Juma Kipanga limetimia. Mimi kama ofisi ya mbunge pamoja na wasaidizi wenzangu tunatoa shukrani ya dhati kwa kata ya Ndagoni kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa mbunge. Mimi nimesimama hapa kama ni kijana wenu ambaye ninatokea kwenye hii kata ya Ndagoni, kijiji cha Ndagoni, kitongoji cha Mwakuni. Naye ni mmojawapo katika watu ambao wanamshauri mbunge na mimi mtoto wenu nimo. Hivyo basi nimesema tu kwa mihangaiko yangu, kwa fadhaa zangu za dunia, dua zenu nyinyi ni msaada wangu mimi kwenu. Kwa hiyo nimesema sina kipato kikubwa, nimeamua kutafuta majuzu yasiyopungua 600 ili mradi kugawa kwenye madrasa yote ya kata ya Ndagoni. Kwa hiyo nitakabidhi, pana madrasa mangapi sasa? Madrasa yote mangapi? Madrasa 11. Basi nitakabidhi madrasa hayo, kila madrasa juzu 50, kama ni msaada wangu na mimi muniombee dua ili mradi mambo yangu yalipokwama, yalipopinda, muniombee dua Mwenyezi Mungu ahakikishe yananyooka kwa nguvu zenu. Lakini pia hapa tulipofanyia shughuli yetu hii kwenye huu msikiti wetu una matatizo katika masuala mazima ya maji, hauna tenki. Basi mimi kijana wenu nafuatilia na naahidi nitatoa tenki kwenye hii msikiti ili mradi Waislamu wapate kutumia lile tenki kwa ajili ya masuala ya ibada. Kwa hiyo viongozi wa msikiti, ndani ya miezi miwili mimi nitakuja kukabidhi tenki hapa la lita 3000 kijana wenu, ili mradi ibada zetu hapa zisikwame kwa ajili ya maji. Baada ya hapo, mashehe, walimu, naomba sana dua zenu, na mimi kijana wenu sina kikubwa cha kuwapa, lakini nimeona hiko